Hapana.
Hebu tueleze tu Mkristo halisi anakaa namna gani, Pastor?
Mkristo halisi ni kufuata sheria za Kristo.
Ambazo ni gani?
Utembee katika utakatifu. Uishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Simple like that. Haihitaji mambo mingi. Uishi tu katika maisha ambayo inampendeza Mungu. Ndio Ukristo.
Sasa unajua pale unaosema kumpendeza Mungu si kumpendeza kuwapendeza watu.
No, kumpendeza Mungu sio watu.
Kupendeza Mungu. Maanake mimi nimetoka tu na mvinyo wangu polepole nikafika nyumbani. Pale unajua hakuna mtu. Sijakosea mtu, mimi nimeshika mvinyo wangu polepole, nimeichapa tu chupa zangu mbili, kaingia kwenye duvet.
Yes.
Nimelala mpaka kesho saa 4, sijakosea mtu.
Hapo muongea vizuri.
Hapo niko sawa ama vipi?
Uko nyumbani kwako. Unampendeza mwanadamu ama unampendeza Mungu? Ama nani amekuona hapo?
Mimi tu.
Ni mwanadamu amekuona?
Hapo hakuna. Hapo kwanza Mungu ameniona na najua kuwa labda kwa hata Mungu akanipea eko, akaniambia mtoto wangu hapa sasa nimeweza kukupatia hela kidogo hapa na naona kuwa umeweza kufanya kazi mwezi mzima na ile hela ambayo nimeweza kukupatia kukukidhi, pia umeweza kunipatia zaka yangu, kazi yangu sije ikakwama.
Basi kama Sasa
Na sasa pia unapigia mwili wako pole, kijana wangu endelea bana.
Sasa kama Mungu amekuona, that means umemkosea.
Lakini sasa ile haiko pale kwenye zile sheria 10 zile za Mungu.
Sababu hujampendeza. Hujampendeza. Umetenda dhambi.
Lakini nadhani dhambi ni zile sheria 10, labda ukikiuka pale sasa unakuwa umetenda dhambi.
Hujampendeza.
Ama inakuwa vipi?
Sheria 10.
Zile sheria 10 za Mungu, zile za Musa, zile kutoka usije ukawa na miungu mwingine, usije sijui itunze siku ya Sabato, usije ukamuua mwenzako, usije ukashuhudia uongo. Zile 10 zile, ukikiuka basi umeweza kufanya dhambi.
Okay, dhambi ni nini?
Si ndio ukiukaji wa sheria za Mungu.
Kweli. So ukidanganya sio dhambi. Ukisema uongo.
Ukidanganya hiyo pia, ukishuhudia uongo hiyo dhambi.
Ukiiba ni dhambi.
Pia kuiba dhambi. Pale ukiguza mvinyo kidogo pale umeiba.
Hiyo ni umekosea, umefanya dhambi.
Lakini umevunja gani? Umevunja sheria gani pale? Hakuna sheria ambayo inasema, lakini pale hakuna sheria ambayo inasema usije ukaonja mvinyo.
Sababu wewe si mtakatifu, wewe si mtakatifu. Mvinyo, unajua watu hawajui kutofautisha mvinyo.
Najua bwana engineer labda ataweza kutafuta ile verse. Kuna verse fulani pale katika kitabu cha Mithali ambayo inasema kuwa mvinyo ni kama hatari hivi ama ni mockery, na kwa ule ambaye anakuwa led astray nayo ni mpumbavu. Unaelewa? Kwa hivyo ule ambaye hajakuwa led astray nayo sio mpumbavu. Unajua ule kuwa led astray nayo inamaanisha umeweza kubebwa na ile mvinyo sana. Na pale unapobebwa na ile mvinyo sasa unakuwa mpumbavu ambao sasa pale unamkosea Mungu.
Kwa Mkristo kukunywa mvinyo, ukunywa ile ambayo haina alcohol.
Hiyo si mvinyo hiyo, hiyo ni chai hiyo sasa.
Hiyo ndo Mkristo anafaa kunywa.
Kwa hivyo Kristo wanywe chai, waachane na mambo ya mvinyo. Papa.
Sasa umeenda kwa point, kwenye point yangu. Hebu rudia point vile umesema.
Wanywe chai.
So that means mvinyo ni makosa.
Mimi
Umeniunga mkono. Thank you. Thank you.
Kwa mpigo tena sana.
Asante.
Kwa hivyo Wakristo watafute tu maziwa, watengeze chai, waongeze sukari kidogo.
Sababu Yes, better. Better. Better.
Lakini labda hata hiyo chai saa zingine inadhuru bana.
Kwa nini inadhuru?
Na kupata umekunywa ile nicotine kidogo.
Basi kama chai inakudhuru, kunywa maji. Kunywa maji.
Okay. Lakini umeshikilia kabisa kwa mvinyo dhambi.
Mvinyo ni dhambi, sio nzuri.
Okay. Hebu nipatie labda taswira ya Mkristo halisi anafaa kukaa vipi?
Mkristo halisi unafaa kumwogopa Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu. Although, wacha niseme hivi, the moment tunaishi hapa duniani, sote si watakatifu.
Kweli sana.
Asemaye ni mtakatifu amedanganya.
Mdanganya.
Sababu unaweza uzungumza kitu kanikwaza na nikakasirika. Biblia inasema ya kwamba akwazae na akwazikae wametenda dhambi.
Wote wawili wametenda dhambi.
Wote wawili wamefanya makosa, wametenda dhambi.
Okay.
So tukisema sisi okay, mimi nikisema mimi ni mtakatifu, nitakuwa nimekosea.
Unaona, eh? Lakini ukuwe mtu ambaye ni mtu wa toba, mtu wa kuomba msamaha, sababu sisi ni wanadamu. Tunakosea kila wakati. Tunaanguka kwenye dhambi kila wakati. Tunaanguka kwenye makosa na mitego kila wakati. So the moment unagundua hapa nimekosea, nimedanganya. Mtu amekupigia simu, uko wapi? Wewe unamwambia eti uko town ama uko karibu kuingia town na hujatoka nyumbani.
Hujatoka nyumbani, makosa ile.
Umekosa, umetenda dhambi. Sasa kuwa mtu ambaye una urahisi wa kutubu, wakwambia Mungu nimekosea, nisamehe.
Hapo nimekosea, nisamehe.
Sababu Mungu anasamehe. Ukiomba msamaha atakusamehe. Hata 7 mara 70 na
Mara saba, mara 70, mara saba.
Thank you.
Lakini nani huyu bwana Rufftone, kuna wakati ameimba wimbo fulani akisema kuwa Adam na Eve wangekuwa Chinese. Unajua hakungekuwa na dhambi. Dhambi haingekuwa imeweza kuingia ulimwenguni. Manake wale unajua walipewa sheria wakaambiwa wasije wakakula tunda. Lakini sasa wale Chinese unajua wangekula hiyo nyoka.
Wangekula nyoka.
Sasa swali yangu ni wangekula nyoka baada ya tunda, maana yake wangemkosea Mungu.
So vile vile nyoka ingekuliwa,
Wangekuwa wamekula ile nyoka tu, ile yenye wanajaribu kumwambia wakule tunda. Maana yake Chinese unajua wanakula nyoka. Swali yangu ni kula nyoka pia Mkristo anaweza kula nyoka?
Ndio.
Okay.
Mbona usikule, si ni nyama?
Ai, pastor.
Ni nyama kama nyama zingine.
Kwa hivyo ile mtura ile unakula tu.
Chochote Mungu aliumba duniani ni chakula.
Umewahi kula nyoka wewe pastor?
Labda unajua hizi hoteli tunatembea kitu kisafiri, maybe tumeshakula bila kujua. Yes. Unajua nyoka ni kama samaki. Ikipikwa utafikiria ni samaki.
Pastor unaongea vitu gani bwana pastor? Ai.
Yeah.
Ni kama samaki ile.
Ni kama samaki. Unajua hatujui tumekula nini kwa hizi restaurants nyingi tumekula.
Tilapia.
Hatujui, tunasema nataka samaki. Nataka nani tilapia. Wanaleta tilapia, unaona samaki na kaka tilapia, kumbe ni nyoka.
Okay.
So chakula yote, kila kitu Mungu aliumba duniani ni chakula.
Okay.
Sio kibaya na ni dawa kwa mwili ya mwanadamu.
Okay.
Sasa wewe mwenyewe unachagua kile unataka kukula. Ni wewe mwenyewe ukitaka kula nyoka, go ahead.
Okay. Okay. Lakini si dhambi, si dhambi, hujamkosea Mungu.
No, si dhambi.
Ni nyama gani ambao ukikula ni dhambi?
Si dhambi. Mimi kwangu sioni kama kuna nyama mtu akikula sio dhambi.
Tuseme kama nguruwe sasa labda.
Nguruwe, mimi naweza sema hizo mbaya zilienda kwa maji, hizo nguruwe mbaya.
Ile imelaaniwa.
Si Mungu alisema ziende kwa maji?
Hazikulaaniwa nguruwe zote maishani.
Wewe unaona ngani zilienda kwa maji? Si zilienda kwa maji, si uliona zilienda kwa maji? Zile zilienda kwa maji ndio zilikuwa mbaya. Hizi zilibaki.
So zile hazikufaa kukuliwa zile.
Hizo zilienda kwa maji.
Siku hizi zote sijakuwa nikikula nguruwe kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo nimepoteza muda sana.
Umepoteza. Zile zilienda kwa maji, unaona zile zilienda kwa bahari. Hizo ndio zilikuwa mbaya.
Sasa pastor, tukitoka hapa jaribu nitafutie nguruwe basi angalau. Yes.
Nyama tamu baba. Mkubwa wa meza huyo.
Kwa hivyo sasa nikipata python nishike na ugali ile ya kusiaga ile hapo na nanyorosha kabisa.
Kula kabisa. Kula kabisa. But by the way, unajua tuseme kama nguruwe, ndugu zetu Waislamu hawakuli nguruwe.
Kwa nini tena?
Sasa no, kulingana na dini yao hawakuli nguruwe.
Okay.
Sasa kwa watu kama hao, badala ukule nguruwe na yeye yuko hapo, afadhali uache ili usimuumize moyo. Usikule ili usiumize moyo wake.
Sasa mimi mate anidondoke tu na mwenzangu huyo jamaa amejiweka, yeye mwenyewe amejitweka ile mzigo.
Yeah.
Mimi mate shinda anidondoka pale.
Afadhali usubiri aende alafu ukule.
Lakini pia naweza mwambia tu aondoke tu, aondoke tu manake sasa mimi na kitoweo changu hapa.
No, huwezi ukamfukuza. Ili
Namuomba kwa hiari aweze kuondoka manake kitoweo kinapoa.
hiyo ni kulinda moyo wake asikwazike, sababu yeye hataki nguruwe.
Okay. Okay.
Sasa sio vizuri kukula chakula ambacho unaona ndugu yako hataki. Kama Waislamu hawataki nguruwe, sio vizuri kukula wakati yuko hapo, usimuumize moyo.
Okay.
Afadhali pia wewe uache usikule, kula chakula nyingine.
Huwa nashindwa. Kuna swali ambayo huwa nauliza sana pastor, ambayo napenda ningependa sana uweze kunisaidia kujua. Mbona Wakristo wanaenda wakihubiri Injili na kuweza kuita mwito watu waweze kuja, na Waislamu wafanye vile?
Wanafanya, mbona wasifanye? Kwanza Muislamu akikupata eti unageuka unakuwa Muislamu, wanafurahia, hata wanakupea pesa bana. Yes.
Lakini yeye akuhubiri ugeuke. Ana.
Wao ndio wanahubiri. Wanahubiri pia. Ya, pia si wanahubiri. Mbona wasihubiri?
Mimi naona tu hii tabia ni Wakristo tu wako nayo.
Hapana, si lazima watafute washirika.
Okay.
Yeah.
Na hebu acha niulize.
Sababu kama ukienda mosque wako watu wengi au watu wametoka wapi?
Labda wamezaana tu na
No, si hata kuzaana, si wanakuhubiria, wanakuambia dini yangu ni nzuri, wanakuambia dini yangu ukikuja dini yangu iko hivi.
Na kwanza kunajua wako na kipengee fulani ambao hata mimi nasikia inanifurahisha sana pale, kuwa wakati unakuwa Muislamu pale, wale shemeji zangu wasinisikie, lakini unasikia unapewa kadhaa, sasa unakuwa na ruhusa wa mtu mwenye ako na hela kama mimi, sasa unakuwa na kadhaa sasa kama wanne hivi.
Of course, ndo maana kama wanne.
Unasikia upiti wanne.
Nimekuelewa. No, unaweza ukapita, hao ndugu zetu wameruhusu. Hiyo ni
Mimi naona pale hiyo ni mzuri sana. Naona wale wameweza kutengeneza sheria ambayo iko sawa sana.
Kweli eh? Yeah, kama unaona hiyo ni sawa, go ahead.
Na Kikristo watanifukuza huku.
Yeah, unajua kila nyumba
Kwa hivyo mtafute kanzu tu sasa.
iko na sheria yake. Hata nikija kwako kuna sheria.
Okay.
Ili nikae kwako, lazima nifuate sheria ya nyumba yako.
Unafikiri ni nini ambayo ina inspire hii sheria ambayo Waislamu waliweza kuweka pale, kuwa wakati uko na uwezo uweze kumuoa bibi moja ukaongeza mwingine hadi wanne? Unafikiri ni nini ina inspire hiyo?
Siwezi nikaelewa sheria yao vizuri sababu mimi si Muislamu, but kitu mimi najua hiyo ni ratiba yao. Wanaruhusiwa kufanya hivyo. Unaweza kuwa hata na mabibi 20, wao they don't care. Wako sawa.
Lakini unajua pia labda ni sayansi pia wanajaribu kuangalia kuwa mwanaume jinsi ambavyo ameweza kuumbwa. Mwanaume yeye mwenyewe tu naturally polygamous ule. So kuliko mambo mingi watu manake unakuja pande hiyo wa Kristo huku mtu ana mke mmoja lakini ana majikojiko pale Na sasa hao Waislamu wameweza kutafuta suluhu, wakasema badala ya upige pige raundi mwenda huko nje, weka wazi, mlete hapa tuweze kumjua, na unapata hata wale wake wanapendana sana pale.
Nyuma ya mlango uweke wazi. Ndio, hiyo ndio sheria yao.
Okay.
Sasa sheria ya Wakristo inaruhusu mke mmoja.
Hauoni kama nyinyi Wakristo mnamfinyia mwanaume sana na mnaweza mnamsuffocate?
Sio sisi tunamfinyia, ni Mungu amemfinyia.
Amemfinya wapi? Hebu niambie, maandiko yanasema hivyo?
Sababu pia hata sisi tuko kama tu yeye. Maandiko sio mimi nimeandika, hiyo ni sheria ya Mungu.
Lakini tukiangalia Abraham pale, unaona ukiangalia Abraham